Katika tamthilia yetu ya Kulfi inazidi kupamba moto huku mambo yakizidi kuwa matamu zaidi. Sasa katika episodi iliyopita tuliona mambo mengi yametokea na juhudi za Kulfi bado zikiwa ni zile zile. Sasa katika episodi ya leo Kulfi pia anazidisha juhudi zake za kuhakikisha Skandari anamkumbuka na anamrudisha nyumbani, na kumbukumbu hizo anazifanya kuzikumbuka kwa kutumia mziki wake. Lakini kwa Madam Lovely, baada ya kugundua kwamba Chandani ni mtu tu amekuja kwenye maisha yake kwa ajili ya utapeli, basi anaamua kuishi naye hivyo hivyo kinafiki, ila atakuja kumuumbua siku moja tu. Sasa mambo yanazidi kuwa ya moto, lakini kabla tujaendelea na episode ya leo ambayo ni kali sana, nikukumbushe tu usisahau kufanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Ni ndani ya Academy ya muziki Kulfi bado yuko na Skandari, lakini Skandari anamkataa binti yake na kumuita wewe ni malaika mchawi na kumwambia acha na utoke hapa kwangu kabisa, wewe mimi sikupendi, wewe ni malaika mchawi. Lakini Kulfi anafanya jitihada na kuimba wimbo ambao unamfanya Bola akumbuke mbali sana, kuvuta kumbukumbu kwamba huu wimbo nilishawahi kuusikia wapi, na anaamua kurudi nyuma kwa ajili ya kumfuata Kulfi kusikiliza huo wimbo. Lakini pale pale pia Madam Lovely anamuona Skandari na kushikwa na huzuni sana na kusema kwamba ile ajali imembadilisha sana akili yake, imemfanya aonekane kama mtoto, kila kitu anachokifanya ni cha kitoto kabisa. Madam Lovely anaumia moyo sana. Lakini pamoja na yote hayo anamwachia Nandini kazi na kumwambia aongee naye tu, yeye hana hata nguvu ya kuongea naye, huenda ikawa akamwelewa Nandi, lakini Nandi anamwambia ni mume wako, unaweza ukamshawishi kwa lolote lile. Na kuhuzunika sana na kumwambia nitafanya nini Nandi, natamani mume wangu akumbuke kila kitu, akumbuke kwamba yeye ni Skandari Singiri. Lakini anamwambia bado nakusanya ushahidi juu ya Chandani, nafanya juhudi sana, iko siku tu nitamuumbua mbele ya watu. Basi tunamwona Nandi anampa moyo sana Madam Lovely. Sasa upande wa Kulfi na Bola wanabishana sana na kusema Bola anamwambia Kulfi naondoka zangu, lakini Kulfi anasema hili ni tatizo kubwa sana. Sasa baba unafanya nini? Usiondoke, na kumuita baba huku na Bola akimwambia huyu malaika mchawi ananikimbiza. Hehe. Kweli Kulfi anatamani sana kutokuondoka. Basa pale barabarani wanabishana na wanapotezana huku wakiwa wanakimbizana. Kulfi anapata tabu sana, kwani anaamini baba yake akitoka mtaani na wale majambazi watamuua, na kusema huyu anatoroka, alikuja hapa kujifunza, naomba mumzuie asiende mahali. Huku Skandari akisema tu malaika mchawi ananikimbiza, malaika mchawi ananikimbiza. Lakini kwa bahati nzuri anazuiwa na kurudishwa na kusema mimi sitaki kukaa hapa, niacheni niende nyumbani. Sasa nyumbani kwa Madam Lovely na Chandani, mambo yanazidi kuwa ya moto kweli, kwani Madam Lovely anamwambia nimepata ulichokuwa unakitaka. Na tunamwona Skandari anakuwa bishi sana huku akitamani kuondoka pale. Lakini pale pale Kulfi anamwambia umefanya nini? Ingekuwaje kama ungedondoka na ukaumia? Na nilikwambia utakaa hapa kwa siku 10.
Malaika mchawi mbaya, malaika mchawi mbaya. Bola anasema hivyo na kumwambia nitasema hivyo hata mara 10, malaika mchawi mbaya, huku Kulfi naye akimwambia usiseme hivyo, huku Bola naye anamwambia sikuogope na nitarudi kwa Paki, subiri uone. Kweli mambo yanakuwa magumu sana. Kulfi anakosa amani sana kutokana na Bola kumuita malaika mchawi. Lakini Kulfi anaamua kudondosha song lake kali sana na kumpotezea Bola, kwani tunajua kwamba Kulfi na Bola kilichokutanisha ni mziki. Sasa anaamini anapoimba basi anaziteka hisia za Skandari. Lakini mziki mwingine uko kwa Madam Nandin. Sasa Nandin anashikwa na hasira sana kwamba kwa nini Bola ameondoka na kumwacha Paki? Kwa nini imekuwa hivyo? Hapana, sitakubali mtu yoyote atutenganishe. Sitakubali mtu yoyote amtenganishe Paki na Bola. Sasa sijui itakuwaje, kwani Madam Lovely tayari ameshamuomba aongee naye ili aweze kuwa arudishe kumbukumbu zake zote. Huku kwa Kulfi anakuwa tu akilia sana, kwani wimbo ule umemletea hisia za mbali sana. Huku pia kwa Skandari ambaye ni tunamjua kwa jina la Bola amerudisha kumbukumbu kiasi kutokana na wimbo ule na kusema kipenzi, niko wapi hapa eh? Sasa pale pale Skandari anamkumbuka kwamba Kulfi ni kipenzi chake, ni mtoto wake. Kutokana na wimbo ule basi kuna kumbukumbu zimemjia na kutambua kuwa yeye ni huyo ni binti yake, lakini tunamwona anapiga kelele sana. Sasa sijui imekuwaje, huku Kulfi akibaki tu kuita baba, baba, una nini baba? Lakini Skandari tunaona kama anaumwa na kichwa na kupiga makelele sana na kumwambia nimekwambia mimi sio baba yako. Ina maana tatizo hili la kuwa kwamba anarudisha kumbukumbu lakini pia zinapotea. Tunaona tena anamkana Kulfi na kumwambia nimekuambia mimi sio baba yako. Hehe. Nyumbani kwa Lovely basi Amaira yeye anafurahia na baba yake, yeye bado anaamini kwamba Chandani ndiye baba yake na anaishi kwa amani tu na kwa furaha. Sasa hii tunajua kwamba Chandani alitumia udhaifu wa Amaira na kuhakikisha anamcontrol Madam Lovely na kumwambia Amaira nenda chumbani, lakini Amaira anakataa na kumwambia staki, mimi na baba tuna mchezo wetu. Sasa Lovely Amaira anakubali baada ya kuambiwa na Chandani, nenda mama yako ana mambo anataka azungumze na mimi, hivyo anakubali. Tunaona anampenda sana Chandani, hajui kwamba sio Skandari. Sasa Skandari baada ya kutumia triki ile, Madam Lovely naye anaamua kumzunguka na kumwambia mimi sitajali lolote, sitajali kuhusu huyo Skandari, sitajali yuko wapi au anaendeleaje. Sasa tunamwona Chandani anatumia sana Amaira na kumwambia njoo binti yangu nakupenda sana, na kumwambia Madam Lovely sawa, sitamwambia mtu yoyote akufuatilie. Na tunamwona Madam Lovely anakataa kitendo cha Chandani kutoka na Amaira na kumwambia huo mpango wa kusafiri fanya siku nyingine, leo nataka tubaki nyumbani kwa sababu nina surprise kwa ajili yako. Na Chandani anashtuka sana kusema surprise. Sasa upande wa pale shuleni, mkuu anatoa mwongozo jinsi ya kuongoza shule ile, kwamba kila mtu afate utaratibu. Nataka vijana wanaojua kuimba na kusema sitaki mtu alete usumbufu kabisa. Lakini watu wanamtaja Bola kwamba anajua kuimba sana na kuambia kwamba kila mnalolifanya kuweni waangalifu.
Kwa upande wa Chandani anasema Sikandari single. Kwa upande wa Bola bado analalamika sana kwa kitendo cha kukaa siku 10 pale kwenye ile academy. Analalamika sana kwamba lini nitaonana na Paki, lakini Kulfi anamwambia hebu nyamaza, usiseme hivyo. Hehe. Lakini tunamwona Kulfi amekuwa akimfariji sana Bola kwa nyimbo mbalimbali. Sasa pale pale Bola anamwambia Kulfi, we ni malaika mchawi, unanifuatilia kila mahali, kwa nini unakuwa hivyo? Toka hapa, toka hapa. Lakini kwa upande wa Madam Lovely tunamwona maombi yake mengi sana kwa sasa yako juu ya Skandari Original na kumwambia Mungu, Mungu nisaidie, nitafanya nini sasa? Naomba umlinde sana Lovely. Sasa kwa Nandi naye pia maombi yake yamekimbilia tena kwa Bola kwamba Mungu tu amlinde huko aliko. Kulfi naye hachoki kuimba kwa ajili ya baba yake, amekuwa akimfariji sana. Sasa ndani ya akademi basi watu wanakuwa wanafanya mazoezi ya kuimba na mashindano mbalimbali, na madam pale anawapa ushauri namna ya kushinda kwenye mashindano. Lakini yuko jamaa mmoja anasema Bola anajua sana kuimba na amechagua wimbo mzuri ambao umeendana na sauti yake na kupewa nafasi kwamba aimbe na kuambia shangilieni, shangilieni sauti yangu. Basi watu wanamshangilia Bola, Bola, Bola. Ni hatari sana. Basi baada ya kushangiliwa, Bola anaamua kutiririka songi yake kali sana. Lakini upande wa Madam Lovely anafikiria nini cha kufanya kwa ajili ya kumwaibisha Skandari feki na kujiuliza kuwa sijui nitafanya nini, lakini nitajua la kufanya. Na upande wa Kulfi na baba yake, basi Kulfi anampa ujanja sana Bola na kumwambia unatakiwa uwe makini, la sivyo hawa watoto watakusumbua. Lakini Bola anamwambia staki, staki, niache, huku Kulfi akimwambia kwani hutaki kunisikiliza? Nisikilize, nisikilize, unatakiwa kunisikiliza. Lakini Bola anakuwa mkali na kukataa kabisa kumsikiliza Kulfi. Na nyumbani surprise imeandaliwa, lakini Madam Lovely anasema iko siku tu nitaweka hadharani kwamba wewe sio Chandani, wewe sio Skandari, wewe ni Chandani. Lakini Chandani anashikwa na wasiwasi. Haya ndio ulioandaa na kumwambia kwamba sina uhakika. Lakini Madam Lovely anamwambia wewe unafikiri mimi naweza kukuzuru? Mimi siwezi kukuzuru, wala usiwe na wasiwasi na hilo. Sasa wanafurahia pale, huku akiwa anacheza cheza na Amaira na kumwambia kwa hiyo unamaanisha amani na wala sio kingine, na Madam Lovely kumwambia ndio, wala usiwe na wasiwasi. Na hata hivyo tunamwona Madam Lovely tayari anamuita sasa hivi Chandani wala sio Skandari, na kumwambia Chandani, madaktari waliweza kukupa sura kama ya Skandari. Sasa ulipoamua kufanya maamuzi ya kuchukua nafasi ya Skandari huyo, unatakiwa ufanye vile alivyokuwa anafanya. Lakini Madam Lovely anamwambia usifanye kitu, unarekodi maneno yangu? Akamwambia hapana. Lakini Chandani anamwambia lete unachokifanya. Madam Lovely anakuwa na wakati mgumu sana kuhakikisha anatimiza malengo yake. Mimi sina la ziada tu nikwambie, katika episode inayofuata itakuwa ni episode kali sana. Usisahau kufanya kitendo cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata update zetu za kila siku za Kulfi Online TV. Niwaage tu na kuambia mimi nawapenda sana zaidi.